Hapa ni Azam Complex Chamazi na hili ni geti kuu, geti namba 3 ambapo mashabiki wanatumia mlango huu kwenda kushuhudia burudani. Ni saa 1 kamili usiku, burudani ya soka imehamia Chamazi kwa mara nyingine tena. Wananchi Young Africans wanakwenda kumwalika JKT Tanzania katika mchezo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Na katika matokeo ya awali Young Africans ushindi wa bao 5-0 dhidi ya KMC. Alafu sasa JKT Tanzania pointi 3 muhimu anazipata katika kiwanja cha ugeni dhidi ya Namungo bao 1-0. Martin Kigi anapata ushindi. Mimi naitwa mtaalamu Ajad Aziz Ali Shentembo, Nite Jaru Justin Kasimba anakupa picha, na sisi Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Automedal Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari kutoka nje ya mipaka Tanzania kuja Tanzania. Ukifika pale Dar Africa Market Tanzania, I mean Dar es Salaam Tanzania, unakutana na ofisi zao na unaagiza gari yoyote unayoitaka. Wafuate Instagram @AutomedalMotors. Karibu, hapa nipo na Mzaramo wa Young Africa, Mzaramo mwenye maneno yake. Watu wenye maneno yao mjini ndio hawa Wazaramo. Na yeye atakwenda kuniambia kuelekea saa 1 jioni ama saa hivi ni saa 1 jioni, saa 1 usiku.
Saa 1 usiku.
Saa 1 usiku nini hasa Young Africa wamekiandaa? Upo vizuri?
Mimi niko vizuri. Leo saa 1 usiku leo tunatoa fundisho leo kwa Tanzania nzima katika ligi ya nchi hii.
Mzaramo umepoa.
Mimi sijapoa, nimewaka. Napoaje?
Mzaramo umepoa.
Kwa nini nimepoa?
Mzaramo umepoa kwa sababu cha kwanza kabisa umeanza kushika kichwa. Yaani interview unaanza umeshika kichwa.
Sikiza nikwambie, unajua katika unapoanza katika shughuli zako lazima una movement mbalimbali, sijui umeelewa? Sasa nitakwambia lazima nishike kichwa na nini? Viashiria hivyo.
Unajua kwa nini? Kuna picha moja hivi Mkwakwani baada ya kukamilika kwa matokeo ya Young Africa dhidi ya Azam, kuna picha ilisambaa, mchezaji mmoja wa Azam kashika kichwa baada ya yeye kuwafunga. Kwa hiyo kushika kichwa nao kunaashiria kwamba da kuna matatizo fulani hivi.
Kwa Faisali, wewe nawe wewe unichonganisha sasa wewe.
Mimi sijataja jina. Mimi sijataja jina. Mimi sema mchezaji wa Azam.
Nisikize nikwambie. Sisi
Lete maneno Mzaramo. Leo Azam, mimi ni Young Africans dhidi ya JKT Tanzania yenye Masau Bwire.
nisikize nikwambie leo, yani leo. Ya leo sasa ndo tunakaa kileleni. Sawa bwana. Pointi 6 goli 10.
Goli 10.
Leo goli 10 pointi 6.
Kwa hiyo ile ambayo watu walikuwa wanaonyesha mkono hivi, yani goli 5. Leo mnaonyesha mikono miwili. Hebu tuonyeshe kwanza goli 10 kwa mikono miwili. Yani kiganja cha kwanza.
Hujanielewa wewe, hujanielewa wewe. Sisi tumeshinda goli 5 mechi ya kwanza. Mpaka leo sisi leo tunakaa juu pale. Pointi 6 goli 10. Maana leo tupiga tena 5. Sijui umenielewa?
Yaani goli zile za KMC 5 na wewe unakuja mpiga tena 5 JKT Tanzania.
Kama kawaida.
Kwa hiyo ule mkono unaendelea.
Yaani moto upoi. Kwanza leo kuna ingizo jipya toka mdolea mjaliona leo.
Na nani huyo?
Sikuduma Kulubela mchamuona nyewe leo. Leo ndo zamu yake sasa leo anakuja kupika leo. Sina kwambia?
Makudubela.
Makudubela anakuja kupika leo. Si umenielewa?
Hapo nakuelewa Mzaramo.
Sasa ndio nakwambia vipi? Sisi katika ligi ya ndani hapa, sisi tunapita pita tu humu. Sisi wenyewe kimataifa. Na ile leo zilikuwa pale ile, hatuandalii kwa watu wa ndani. Ingekuwa tunapigana ngumi, watu wangekuwa wanapima uzito. Huyu na huyu anafanana, afanani, unamwacha anachukua na mtu anafanana naye. Lakini kwa sababu hii ndio ligi na aje tu. Lakini mzigo utapewa leo sio size yake. Yaani sisi leo tuna test mfumo. Tunakutana nani wiki ijayo? Kia ubingwa tunakutana nani mechi ya pili?
El Merreikh ya Sudan.
Maleki. Kwa tuna test mifumo yetu sisi. Itatufaa haitufai.
Yaani kama nyinyi mifumo yenu mnatestia kwa JKT Tanzania.
Akichukua goli 8 yule maana yake ujue Al Merrikh goli 4.
Bwana. Yaani kwamba JKT akichukua goli 8 Al Merrikh 4. Mnashusha kidogo.
Hata kama vipi sinapimia uzito ule.
Mzaramo.
Hata kwenye ligi unafunga mtu goli 2. Kia ubingwa utafunga nani? Sio unafunga wewe. Kwa hiyo sisi tukimpa mtu goli 8, maana yake hata tukiingia katika ligi ya bingwa kule goli 4, level ya kimataifa hiyo. Tumemaliza. Si umenielewa?
Hapo nakupata.
Kwa hiyo sisi hatuna shida katika ligi za ndani huko, hatuna tabu, tuko vizuri na hatuna shida yote. Wewe subiri uone saa 1 hapo uangalie moto utavowaka.
Masau Bwire bwana, kabla hii mechi alisema sisi sio hao ambao mlicheza nao mkawafunga goli hizo. Kwa maana ya kwamba wao sio KMC ambao mnafunga goli 5. Wao ni JKT Tanzania maafande na wanakuja na double K, kichapo cha kizalendo. Mnakwenda kufundishwa adabu leo katika dimba la Azam Complex Chamazi.
Nisikize nikwambie. Unajua mtu mwingine akasema ili watu waje, saa bwana waje waone wao na wachukue riziki, si umeelewa? Lakini sio mpira. Mpira uko kwenye pichi. Tanzania nzima wanajua. Sawa bwana. Wao wenyewe hata wenyewe wanajua kama anakwenda kule kwa shinga mkono shavuni kama hivi.
Yaani JKT wenyewe wanajua kama anakuja kushika.
Si msiba huo.
Yaani wenyewe wanajua kama anakuja kufungwa.
Sasa kama wetu hawa madoto zetu upande wa pili walikuwa ulimi ulikuwa unawatoka dakika 90, hawa watatusumbua sisi. Ile timu haikuandaliwa kwa sababu ya ndani. Ile timu imeandaliwa kwa nje.
Yaani kumbe hapa ndani nyewe mnakuja kuwaonea tu.
Yaani humu ndani humu sisi Si kanuni inatueleza hata tucheze, lakini sio sehemu yetu hii. Sisi tunakwenda kule tulikoandaa hii shughuli. Ila kwa sababu ndo tumepangiwa sasa. Hata wewe ukiuziwa bunduki huwezi kuchagua mnyama kupiga.
Yoyote unapiga.
Tunapiga sisi ndio umechaguliwa, sasa unafanyaje? Si umenielewa? Kwa hiyo hata usiwasiwasi, wewe subiri vipimo. Leo hapo utapata maajabu yao.
Sasa unanitisha ukisema kwamba ni sio kwa ajili ya mbona huku ndani kuna mmoja anakusumbua.
Nani?
Mtani wako mbona akachukua ngao juu yako?
Mtani wangu nani?
Simba.
Simba. Simba kachukua ngao juu yangu mimi? Dunia haikujua nilichokifanya mie kule.
Ulifanya nini?
Sio wakubwa bwana, mkubwa hata wewe mkubwa ukishindwa kesi huwezi kuambiwa kama umeshindwa. Unaambiwa mkubwa umeteleza. Sasa wewe unataka hata wewe kwani Simba kule alichofanya hakujua? Si umeona? Tumefunga goli mbili, hata Alfred kapata. Sasa unaashiria nini? Weka juu, weka juu hiyo. Weka mgongoni, weka mgongoni. Sasa hiyo sijali hiyo. Ila katika ligi humu refari wa kike hayupo. Sijui umeelewa? Na humu Dakika tatu tu.
mwendo wa vichapo tu.
Sawa na humu point hizo tatu zinatakiwa. Kwa hiyo hata sina shida nao, subiri.
Sawa.
Unajua kuna watu humu katika ligi hii nataka kuibia siri. Hiyo siwaambie watu.
Mtu exclusive hiyo.
Mtu atapigwa 10 humo. Mtu atapigwa 10.
Goli 10.
Mtu ataranyatiwa mtu. Alafu sasa watabomoa timu, watafanya kazi ya kucheza bao kwa sababu ndo wao watu wana makasiriko. Ila sikwambii nani. Ila siku yake utanitafuta nakwambia bwana unamwona?
Kwani ukiniambia leo dhambi Mzaramo?
Sasa nikikwambia leo wewe naye wewe sio
Nitalifikisha. Nitashindwa kulimeza.
Hata kama vipi wewe una kikoromero hapo unaweza ukaimwaga.
Uwanja mnaotumia ni wa Azam na Azam mwenyewe jana alicheza hapa na akapata ushindi. Yupo kileleni, mtamshusha leo?
Nani?
Azam FC.
Aje yoyote.
Mnamshusha?
Hata maeneo hata unaweza mie.
Yoyote aje.
Unaweza mie? Wao wenyewe wanajua ka sisi lazima tukae pale juu, kwani wao wanahusika na msiba ule? Wao msiba ule hawahusu.
Hawahusu.
Wao makondakta tu. Kwa hiyo nimefurahi sana yeye kwa katika nafasi ile. Najua rafiki yangu mmoja yeye atakuwa namba 3. Singida naye akifanya vizuri anakuwa namba 4. Ndio tunakwenda hivyo ndio.
Yaani kama ndo mnazidi kumshusha hivi.
Hata tusimshushe vipi? Sasa tunamkatia denge kisaikolojia. Tukija sasa tunamaliza tunamtia nafasi ya 5. Biashara imemalizika. Lakini sisi tupo hapa leo, wewe subiri uone saa 1 angalia. Bwana sio dharau bwana, sasa tuna dogo ujue.
Nawaelewa nyinyi Wazaramo.
Kuna ngoma moja inaitwa Kalavivu, unaijua hiyo?
Kalavivu. Najua Mdumange tuna Kidembwa.
Na Kidembwa. Hata hiyo Kalavivu hiyo ngoma ya Kizaramo hiyo. Si unamjua Mboto yule? Mboto naye Mzaramo kama mimi, tumetoka sehemu moja pale, lakini hiyo ngoma yeye haijui hiyo.
Mbona Mzaramo wa Simba umtaji?
Ndamu wa Simba naye haijui ngoma hiyo. Labda ende maktaba Haijui mpaka ende maktaba kule.
Yeye mwenyewe haijui.
Umesikia?
Okay.
Sio huyo tu, Mheshimiwa Jafu mwenyewe. Sio kule kule, lakini ngoma Kalavivu hiyo yeye haijui hiyo.
Haijua wewe.
Sasa kwa sema mimi wa leo, hiyo Kalavivu unaambiwa hiyo Bete Uhuru, unajua manake? Baba Kabola yuno hiyo.
Ala.
Yaani hiyo ngoma ilikuwa na Baba Nyerere anatoka kudai uhuru kule. Imepigwa uwanja ndege pale. Watu wamevaa maboya suti chini na juu. Hiyo ngoma ndio inapigwa hapo. Yaani ukiambia Mheshimiwa Jafu haijui hiyo. Mboto yule mwenyewe haijui. Ikingondo mwenyewe hiyo ngoma haijui hiyo. Labda ende maktaba kule.
Sasa leo tutashuhudia leo hapa kwenye uwanja
Ndio utaiona leo hapa.
Leo tunashuhudia ngoma gani kwa hapa mkoa amini Chamazi?
Si ndio hiyo Kalavivo?
Waambie sasa watazamaji.
Yaani hiyo leo Kalavivo ndio naishuhudia leo hapa kwa sababu hiyo Kalavivo hiyo alfajiri jua ile kula lile. Kuna nyimbo inapigwa hiyo. Unaomba tuwapange pange waone uende wakalale. Yaani ukitoka katika ngoma lazima ujue wewe una vumbi mgongoni. Anasema kuliko kutoka kwenye Kalavivo huyo.
Baba mzee, mimi nikuacha wakati zangu.
Hata shida hakuna leo, ngoja saa 1 uangalie Kalavivo inapigwa pale.
Leo yani samana pa kuna Pacome, Hafidhi, Aziziki, nani?
Sasa
Ile iliyopita tu alikoshwa na Maxi.
Mimi nataka kumtaja
Maxi kwanza alikukosha kukukosha.
Tumechomekea tu wote. Hata sinikoshe vipi? Na leo tena ndo balaa limezidi kuliko lile. Sikaongezeka skudo. Sasa sisi
Leo Skudu hapo kuna Hafidhi.
Nakwambiaje Simba mapanga mengine utakuta huko nje huko. Ah, tumie kitu.
Mzaramo, shukrani bwana.
Hakuna shida baba.
Mzaramo wa Yanga Afrika naye yupo hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Lengo ni moja tu hii leo, kuna shughuli ya wanaume ambayo haihitaji wavulana, mafande wa kujenga taifa wanaalikwa na mwananchi Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa pili ligi kuu soka Tanzania bara, kila mmoja akiwa na alama 3 katika mchezo wa kwanza hii leo. Nani kumwachia mwenzake ni jambo la kusubiri na kuona. Majira ni saa 1 kamili usiku. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, ni Tejaro Justin Kasimba anakupa picha.